Thiĩ njaga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnegena ena ngiri 20 mũhuko. Mũranegena nĩ kuona mũtirĩ mbia, mũgacoka mũkaigua mũkĩrwo nĩ mũkũrĩha cukuru, rĩu mũkagũrũka. No ndahoya Ngai bũrũri ũyũ witũ aũhe thayũ na areke atongoria ta aya maratũririkana matũkuhĩrĩrie makĩria. Githĩ tiguo? Rĩu ũmũthĩ nĩ kũrĩ cũcũ kũrĩa na arĩe rũciũ na Wednesday ahonokie magana marĩa merĩ angĩagũra mũtu, tondũ nĩ twagĩa na tũria mbunge arĩa angĩ tũcererei, tũtirĩ oru, tũcererei, tũtirĩ ona rĩrĩa muona tũkĩmũtindĩka nĩ kĩratũ gũtũhihinya mũno, tũgakaya, twakaya tunawalaani. Ĩtiguo? Rĩu tũtikoragwo tũrĩ oru. Na Mheshimiwa Mwago ameona. Mheshimiwa Mwago, Mungu akubariki kwa sababu tu ya kukumbuka kurudi kusema asante, kuririkana tu atĩ nĩ kwĩragwo nĩ wega, nake Ngai nĩ akenagio nĩ igongona rĩa ngatho. Wale hawkers ambao na viongozi wa hawkers wameleta Mheshimiwa Mwago, asanteni, kwa sababu Boniface alikuwa mshirika wetu na alikuwa hawker. Na tuombe Mungu ya kwamba nchi hii hakutakuwa tena na umwagikaji wa damu isiyo na sababu. Kwa hivyo ningeomba walio hapa mbele washikane mikono ili tuwaombee katika jina la Yesu. Na nyinyi muelekeze mikono tuweze kuombea mheshimiwa na timu yake. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Baba wetu kwa sababu ya kipawa cha uhai ambacho umetia ndani yetu na ukatupa nafasi ya kuishi tena. Mchana wa leo Mungu wetu, tumetembelewa na mheshimiwa wetu mbunge wa Starehe, Mheshimiwa Mwago na timu yake wanaofanya kazi pamoja na pia wanaompenda. Asante kwa sababu ya kumkumbusha ya kwamba ibada ya shukrani ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Na baada ya kazi nzito ambayo tulifanya kwa sababu ya mmoja wa wanaoishi na wanaofanya kazi katika eneo lake la ubunge, akakumbuka kurudi hapa kusema asante. Ninaomba Baba, kutoka kilindi cha moyo wake uipokee ibada ya shukrani. Amekuja hapa, ametuletea viti, ameleta vyakula katika madhabahu yako. Ukubali ibada yake Mungu wetu, ili uweze kumpa maisha marefu, ili uweze kumpa afya na bidii ya kutumikia wanastarehe. Asante Mungu wetu kwa sababu ya familia yake, kuanzia mzazi wake kuendelea hata wale ambao ni familia yake anayofanyia kazi ya Starehe. Tunaomba ya kwamba kibali chako kitatembea pamoja na yeye, na Mungu wetu kila wakati na kila saa utamlinda. Muepushe kwa mabaya, muondolee adui wa kumaliza hata kikazi katika jina la Yesu Kristo. Mulikia nyayo zake na mwanga wa miguu yake ukaangaza milele. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni, na katika maombi haya tunashukuru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Semeni amen. Asanteni sana mheshimiwa, tunaweza keti tuendelee na ibada. Weka mikono tena tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Amen. Nataka tusimame, sijui nani amesema tuketi. Leo.